Mchezo hongereni pia kwa sare pengine, lakini kwa sababu mlikuwa nyumbani tunaweza kuwapa pole kwa sababu ya sare mlioipata. Mechi ilikuwaje kwa ujumla?
Ya, mechi hii ilikuwa ngumu kama tulivyokuwa tumetabiri hapo mwanzo. Tulisema kwamba Prison ni timu ambayo inacheza very physical game, na mmeona dhahiri kabisa alikuwa na physical game. Hata ukiangalia goli ambayo ametufunga, ile striker wali push defender wangu kwa sababu defender alikuwa yuko weak kidogo, wakaweza kupata goli la kwanza. Lakini niseme kwamba game ilikuwa tough na matokeo haya kwangu mimi naona kama tumepoteza mchezo kwa sababu tulistahili kushinda. Na hata ukiangalia tulipata na penalti lakini pia tukakosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga tupate 1-1, basi nashukuru. Lakini kwa ujumla ni kwamba hii game ilikuwa sisi tuimalize mapema kabisa tuweze kukusanya point tatu. Lakini bahati mbaya ndio hivyo tumekosa, basi tunajipanga tena kwa ajili ya mechi inayofuata.
Mwalimu, nafasi ya 12 ikiwa na pointi 11, unajiona kwenye nafasi gani kwa katika mwendelezo wa ligi?
Bado ni mapema mno kusema chochote kwa sababu sasa hivi ukipata kama leo tungepata point tatu tungekuwa katika nafasi nyingine. Kwa hiyo bado tuna nafasi na timu, kila timu ina nafasi. Hakuna hata timu ambayo sasa hivi kusema labda kwamba itashuka ama itakuwa bingwa. Kwa hiyo mechi ni ngumu, bado ligi ni ngumu, bado huwezi kutafsiri. Kwa sababu hata sisi tungepata leo tatu singekuwa pale tulipokuwepo. Kwa hiyo na bado tuna timu ambazo tunaweza tukacheza nazo tukapata point tatu. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kuangalia pale ambapo tumeteleza, kujirekebisha ili tuhakikishe kwamba mechi zinazofuata tunafanya vizuri zaidi.
Mwalimu, leo umecheza na mabeki natural watano kwa maana ya Kipaga alikuwa kama defensive midfielder kwa nafasi ya Kombo. Comment yako juu ya hiyo changes?
Ya, tulijaribu kuangalia unajua wakati mwingine mchezaji naye akikaa kwenye bench for long time ana lose ile confidence na anakosa match fitness. Sasa Kombo ametumika sana, kwa hiyo tumeona tumweke kidogo mwingine ili kidogo naye apate kurecover alafu kuingia. Kwa hiyo tukaweka kama holding midfielder na yeye ukimwangalia sana ni mtu ambaye anacheza kama defender. Kwa hiyo alikuwa anasaidia sana katika safu ya ulinzi. Na tulivyoona kwamba tunakwenda mbele, tuna dalili za kupata goli la pili, tukaingiza holding midfielder mwingine, tukajaribu kucontain na tukapress tukapata penalty, lakini Mungu si riski tuseme ukweli, lakini ndio hivyo, kipa amefanya save, tumekuwa na matokeo ya 1-1, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mipango yenu kama benchi la ufundi sasa kuelekea kule ambako ni mchezo unaofuata?
Ya, ni kujipanga, yani mwisho wa mechi ya leo ndio mwanzo wa mechi inayofuata. Kwa hiyo sasa hivi imeshakwisha, it is history. Hatuwezi kuzungumzia tena Prison. Prison tabaki kama ndugu zetu. Tungoje round ya pili, lakini kinachofuata sasa ni kuangalia anayefuata ni nani. Kwa hiyo kuweka strategies na kuweza kupambana naye.
Mwalimu, shukrani na kila la heri.
Asanteni sana.